Lazima iwe fedha kama watu wengi wa kizazi hiki wanavyofikiri. Watu wengi wa kizazi hiki wanafikiri ya kwamba sadaka ni lazima ziwe fedha. Kwa hiyo hata wakiwa mahali ambapo wanafanyiwa huduma za kiroho, wanapoambiwa wakalete sadaka, wao akili zao zimeelekezwa katika fedha. Lakini sadaka si lazima iwe fedha. Katika Agano la Kale tunaona kwamba watu walikuwa wakimtolea Mungu dhabihu mbalimbali, walikuwa wakichinja kondoo, walikuwa wakichinja wanyama wakiwatoa kafara, walikuwa wakitoa sadaka za dhabihu kama ngano na kadhalika. Kwa hiyo sehemu ya fedha haikuwa sehemu kubwa sana, yani sadaka haikuwa directed kwamba ni fedha tu, hapana, bali ilikuwa ni vitu zaidi ya fedha. Kwa hiyo ulimwengu wa sasa usibaki kwenye mantiki ya kwamba sadaka lazima iwe fedha. Hapana, sadaka ni vitu ambavyo Mungu anaweza akawa amekubarikia nje ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha pili nataka tutizame ya kwamba sadaka haitakiwi uitoe sadaka haitakiwi utoe kitu ambacho hauna. Yaani sadaka usitoe kitu ambacho hauna. Katika ulimwengu wa sasa tunakutana na changamoto ya kwamba wapo watu wengi ambao wameingia katika mateso ya kwenda kutafuta sadaka ambazo wao hawana hizo sadaka. Ya kwamba mtu ameambiwa na mtumishi fulani ya kwamba kalete sadaka ya aina fulani. Huyu mtu anashangaa ile sadaka ambayo ameambiwa akalete au sadaka ambayo ametangaziwa kanisani kwake aitoe ni sadaka ambayo yeye mwenyewe hana. Mtu anajikuta ameingia katika madeni, ameingia katika kukopa sehemu ambazo hakutakiwa kabisa kwenda kukopa, na anajikuta tu ameenda kukopa sehemu fedha ili aje atoe kwa mtumishi fulani ambaye amemwelekeza atoe. Lakini sadaka haitakiwi utoe kitu ambacho hauna. Na ndio maana sasa Mungu wakati anamwambia Ibrahimu amtoe mwanae sadaka, alimwambia haya maelekezo mara baada ya Ibrahimu kuwa amempata mtoto tayari. Na ndio maana Mungu anamwambia amtoe sadaka mwanae, kwa sababu ni kitu au ni sadaka ambayo Mungu alikuwa tayari amembariki anayo. Kwa hiyo sadaka tunazozitoa zinatakiwa ziwe moja kati ya vitu ambavyo Mungu ametubariki, na si vitu ambavyo tumeenda kukopa sehemu au kwenda kuwazima sehemu kuja kutoa. My friend, ukifanya hivyo, hiyo sio sadaka. Sadaka ya kweli inatoka katika vile vitu ambavyo Mungu wa mbinguni amekubariki kuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona unafanya utoaji wa sadaka nje ya vile vitu ambavyo Mungu amekubariki, hiyo sio sadaka. Inawezekana hapo unatoa mchango kwa ajili ya kufanikisha shughuli fulani ndani ya kanisa au kufanikisha shughuli fulani iliyopo kwa mtumishi fulani, na haitahesabika kama sadaka mbele za Bwana, kwa sababu umetoa vitu ambavyo Mungu hajakubarikia. Jambo la tatu nasema sadaka ya kweli ni ile ambayo Roho wa Mungu amekushuhudia au kaweka msukumo ndani yako kuitoa. Sadaka ya kweli ni ile ambayo Roho Mtakatifu anakusemesha ndani yako au unasikia msukumo ndani yako wa kutoa sadaka. Kwa kadri ambavyo ule msukumo ambavyo unakupeleka ndani yako, ambavyo unakusukuma kutoa, basi ile ndio sadaka ambayo unatakiwa uitoe. Tulipolisoma hili neno la Matendo ya Mitume kwa habari ya utoaji wa sadaka wa Dorcas, namna ambavyo alijitoa kwa watu na mtu mwenye matendo mema, tunaona alifanya vitu ambavyo ni ulikuwa msukumo wa ndani, vitu ambavyo alikuwa akifanya anapata amani ndani yake. Sasa hivi tumekutana na changamoto ya kwamba watu wengi wanatoa sadaka ni kwa sababu tu zimetangazwa kanisani au ni kwa sababu tu mtumishi amesema, basi huyu mtu anaingia katika kutafuta sadaka ili atoe. Anaanza kujisachi mfukoni, nina shilingi ngapi? Katika hii shilingi ngapi niitoe kama sadaka? Au nyumbani nina nini ili nitoe kama sadaka? Kumbe sadaka ya kweli ni ile ambayo Mungu anakusemesha ndani yako. Lakini kama Mungu hajakusemesha, hujapata neema ya kusikia sauti ya Bwana, Unaweza ukapata msukumo ndani yako, ule msukumo ukakupa wewe aina ya sadaka ya kuipeleka madhabahuni pa Bwana. Kwa hiyo sadaka yoyote ambayo unaitoa, hakikisha iwe ni sadaka ambayo Mungu amesema na wewe. Kama Bwana hajasema na wewe, hiyo sadaka usiitoe. Unaweza ukatoa na ukawa umetoa mchango ndani ya kanisa au umetoa mchango kwa mtumishi na si sadaka kama Mungu ambavyo amekusukuma. Tunarejea pale pale katika mfano wa Ibrahim ambavyo alimtoa mwanae kama sadaka. Ni baada ya Mungu kuzungumza naye. Ni baada ya Mungu kuzungumza naye. Kwa hiyo kama Mungu hajakupa neema ya kuisikia sauti yake, Mungu anaweza akaachilia msukumo ndani yako, unajikuta tu ndani yako unawiwa kutoa kitu fulani kama sadaka. Unawiwa kutoa labda gunia la mahindi, unawiwa kutoa labda ng'ombe mmoja katika ng'ombe ulizonazo, unawiwa kutoa kiasi fulani cha fedha katika fedha ulizonazo, unawiwa kufanya kitu fulani kama sadaka, unawiwa kwenda kusaidia ujenzi wa kanisa, unawiwa kwenda kusapoti huduma sehemu fulani. Ile inakuja mara baada ya ndani yako kusikia ule msukumo ambao Mungu anasema na wewe. Lakini kama hujamsikia Mungu akisema na wewe, na kama hujasikia msukumo wote ndani yako wa kutoa hiyo sadaka, usitoe. Hata kama inatangazwa madhabahuni, usitoe mpaka Roho wa Mungu ambapo atakushuhudia ndani yako ya kwamba toa. Ukitoa inahesabika katika ulimwengu wa roho ya kwamba umetoa sadaka. Na pointi ya mwisho ya nne inasema usitoe sadaka kama mchango. Sadaka inaandaliwa, kama hukujiandaa usitoe. Sadaka usiitoe kama mchango. Sadaka inaandaliwa. Kwa hiyo kama hukujiandaa kutoa sadaka, usiitoe hiyo sadaka. Nikiwa na maana ya kwamba inawezekana kabisa madhabahuni pa Bwana imetangazwa sadaka, na ni sadaka ya kweli kabisa, si mchango, ni sadaka ya kweli kabisa. Labda kuhani Mungu amezungumza na kuhani wako, Mungu amezungumza na mtumishi wako, Mungu amezungumza na mchungaji wako ya kwamba atangaze aina ya sadaka ambayo muitoe. Kwa hiyo hiyo sadaka kama hujaifanyia maandalizi ndani yako, usiitoe, kwa sababu sadaka yoyote ni lazima iandaliwe. Inapoandaliwa sadaka inakuwa inabeba nafsi yako, inakuwa ina muunganiko wa nafsi yako na madhabahu ambayo unaipeleka hiyo sadaka. Kwa hiyo kama hukujiandaa kuitoa hiyo sadaka, utajikuta tu umeingia kwenye kutoa mchango na si sadaka tena. Kwa sababu Mungu anapotaka wewe utoe sadaka, anakuunganisha wewe na madhabahu ya mbinguni kwa njia ya sadaka. Kwa hiyo hata kama ni sadaka ambayo utatoa papo kwa papo, haikutangazwa, haipo katika utaratibu wa ibada, bado ni lazima sasa usikie ndani yako kwamba Roho Mtakatifu anakuruhusu uitoe hiyo sadaka. Na kama atakuruhusu uitoe hiyo sadaka, ni lazima atakupa mambo ya kuyafanya kabla ya kuitoa hiyo sadaka. Kwa hiyo maelekezo yote ya utoaji wa hiyo sadaka yatakuja ndani yako kwa Roho Mtakatifu, atakuelekeza ndani yako ya kwamba kama hii sadaka Mungu anaitaka uitoe, atakwambia mwanangu, hii sadaka ombea maombi haya, nena maombi haya, nena maneno haya kabla hujaitoa hiyo sadaka. Kwa hiyo unapoinenea ile sadaka unafanya maandalizi. Kwa hiyo katika maandalizi yale unafanya sadaka sasa ihesabike kama sadaka na si kama mchango au kama si changizo lolote lile, ila ni baada ya kuona ya kwamba hii sadaka imeandaliwa. Kwa hiyo kwa wale ambao watu wanaabudu Jumapili mpaka Jumapili, ile wiki nzima unakuwa unafanya kazi ya kuandaa sadaka yako kwa Bwana, ya kwamba sadaka hii nitamtolea Bwana, unafanya maandalizi. Lakini ile sadaka ya kukurupuka tu, ndugu yangu, nakushauri ya kwamba unaweza ukajishangaa unafanya utoaji ukadhani ya kwamba unatoa sadaka, kumbe sio sadaka. Unatoa tu michango ndani ya kanisa, unatoa michango kwa watumishi mbalimbali ili kufanikisha huduma mbalimbali zipate kusonga mbele, lakini hutoi sadaka. Kwa ili utoe sadaka ni kuhakikisha kwamba sadaka yako hiyo inapata maandalizi, na maandalizi mojawapo ni pamoja na kuiombea hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa tunazungumzia kwa habari ya kwamba sadaka inaweza kukutoa katika changamoto mbalimbali na ni njia au mbinu mojawapo ya kutoka katika sadaka, kama vile ambavyo Dorcas alipotoa sadaka kwa kuwasaidia wajane na maskini na akiwa ni mtu wa matendo mema, ndivyo Mungu ananishuhudia ya kwamba Sadaka ambazo ulizitoa, zile ambazo Mungu alikuelekeza uzitoe sadaka, na zile sadaka zikafika katika madhabahuni pa Bwana, Mungu anao uwezo wa kuzikumbuka zile sadaka ambazo ulizitoa, zile sadaka ambazo Mungu alikuelekeza uzitoe na wewe ukazitoa, zile sadaka zikafika kwenye madhabahu ya Bwana. Na kwa kuwa zilifika kwenye madhabahu ya Bwana, zile sadaka zitanena mema mbele za Bwana, kwa sababu zile sadaka zimeunganishwa pamoja na nafsi yako. Na kama zimeunganishwa pamoja na nafsi yako, wakati ambapo unapitia changamoto, wakati ambapo unapitia mambo magumu, wakati ambapo unapitia changamoto za kimaisha, changamoto za kiroho, changamoto za kiafya, changamoto za kifamilia, changamoto katika ofisi yako, Mungu mkumbushe Mungu ya kwamba Mungu, kumbuka sadaka ambazo nilikutolea Bwana, kama vile ambavyo wale akina mama wajane walipomwambia Petro ya kwamba tazama, mtu huyu ambaye amefariki Dorcas alikuwa ni mtu mwenye matendo mema, ni mtu ambaye alitoa sadaka kwa watu wako. Tazama hata haya majoo, hata haya mavazi ambayo tunayo wakati huu ni moja ya sadaka ambazo alizitoa. Na Petro baada ya kuona hivyo akaona kwa kweli, kwa sababu hii ninatakiwa niombe kwa Mungu ili Mungu apate tena kumuinua huyu mtu ili aendelee kuhudumia jamii yake. Ndivyo Mungu natamani umkumbushe kwamba azikumbuke zile sadaka ambazo ulizitoa kwenye madhabahu yake, zile sadaka ambazo Mungu alikuelekeza uzitoe, hizo sadaka zikanene mema juu yako saa hii. Yawezekana unajiona kabisa hukuwahi kutoa sadaka madhabahuni pa Bwana, lakini kuna saa ambayo Mungu alikusemesha ukatoa sadaka, ukawasaidia wazee, ukawasaidia wajane, ukawasaidia wagane, ukawasaidia wenye mahitaji. Yawezekana hukuwasaidia fedha, lakini uliwasaidia mawazo ambayo yaliwainua. Yawezekana hukuwasaidia mawazo, uliwasaidia, ulitoa nguvu zako kwa ajili ya kuwasaidia katika miradi.